Hili mnalotaka kulifanya ni kinyume na taratibu zetu. Niliwaambia kama huyu kijana hapaswi kupewa usumbufu wa aina yoyote. Yupo hapa kwa ajili yangu na nitamalizana naye kwa kosa alilofanya. Ila nyinyi hampaswi kufanya chochote dhidi yake.
Ni lazima tuanze na mkuu, ndipo tumalize na huyo kijana. Ile pete ni ya kwetu.
Je, kama mkuu akijua ukweli kabla sisi hatujamfikia, unadhani atatuacha salama? Wakati mkuu ameshakutana na yule kijana.
Hata akijua tayari sisi dhamira yetu ni kupata ile pete na kumuua mkuu na kupambana na yule kijana ili tutawale hii himaya.
Ni lazima tuongeze nguvu kwa shirika wengine ili tuwe na nguvu zaidi, ndipo tumfikie mkuu.
Nitaongeza nguvu na kukusanya washirika. Hivyo kwa sasa mimi nina nguvu kumzidi mkuu, hivyo natosha kumdhibiti mkuu.
Wewe ulihusika kumuua mshirika mwenzetu. Unastahili adhabu kwa kosa ulilofanya na kuendelea kufanya mauaji kupitia hiyo hiyo pete.
Sikuwahi kufanya mauaji na wala sikuwahi kutumia hii pete kwa maslahi yangu binafsi, ila imenibidi kuwafanya haya kwa washirika wako kwa sababu wao walihitaji kunidhuru mimi, na hata yule mwenyeji wangu wao ndio wamesababisha kifo kwake, ila sio mimi.
Nitakuamini vipi wakati washirika wangu wameniaminisha kila kitu? Wewe ndio mhusika wa haya.
Washirika wako waliingiwa na tamaa kutaka kutawala hii himaya yako, na ndio maana wanahitaji hii pete ili kuongezea nguvu.
Unataka kuniaminisha washirika wangu ndio wanafanya haya na wanahitaji hiyo pete?
Ndio. Pia wanashirikiana na majini wabaya ili kunidhuru mimi kupata hii pete.
Sawa, nitawaita kwenye kikao changu washirika wote ili tujue ukweli. Ila hutakiwi kutoka kwenye himaya yangu. Nitakupatia hifadhi ili turudishe hiyo pete. Kwa nini mlichukua maamuzi ya kumshambulia kijana na ilikuwa sio makubaliano yetu?
Mkuu, yule kijana sio mtu mwema kwetu na hakuja kwa dhamira nzuri. Mpaka sasa ameshawafanyia mauaji ya washirika wenzetu. Kwa hili hatuko tayari kumwacha yule kijana.
Tulifuata maagizo yako kama ulivyosema, ila yule kijana ndio akatengua ahadi zetu na kufanya mauaji.
Yule kijana ni mtu mwema, hakuwa na dhamira hiyo, na nyinyi muliingiwa na tamaa mkanithaliti na kumuua mshirika mwenzetu. Sasa basi mnastahiki adhabu.
Sisi ndio wenye himaya hii, tuna maamuzi yetu na tumeshayafanya. Sasa basi tunahitaji yule kijana halipe kwa alichokifanya kwa washirika wenzetu.
Mnataka kusaliti chama na kuvunja sheria na kanuni na taratibu zetu, na kama mtafanya hilo, mimi sitawaunga mkono. Kati yenu hapa, kama mtawaunga mkono hao wasaliti, basi hamtakuwa washirika kwenye hii himaya na kupata adhabu kama sheria ya chama chetu Inavyosema.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Umekuwa msaliti kwangu. Nimekupa nguvu ya pete, ila unahitaji kurudisha. Jamii yetu imenipa adhabu ya kifungo kwa ajili ya hiyo pete. Sasa basi, tumia hiyo pete, tumia hiyo pete kwenye kifungo, kunitoa kwenye kifungo.
Mimi nadhani ni muda wangu sasa kurudi nyumbani. Nimekamilisha ombi ambalo umeniomba. Tayari nimekufikisha. Sihitaji kuwa hapa.
Asante sana. Ila mkuu ametupa hifadhi ya kuwa hapa, na amesema tusiondoke hadi pale atakapomaliza kuongea na washirika wenzake. Kwa nini usivumilie mpaka pale mkuu atakapotupa ruksa?
Mimi sio mhusika, ni wewe. Kwangu mimi sistahiki kubaki hapa. Mimi nilikuwa kama msaada mdogo kwako. Sihitaji matatizo. Baba yangu amekusaidia, lakini amepoteza maisha. Mimi sihitaji kufa. Naomba niondoke.
Pole sana. Mimi ndio sababu. Kila mtu ambaye yupo na mimi basi hufikwa na matatizo. Na ndio maana nimekuja hapa ili kuona kama nitapata msaada. Lakini kwangu bado inakuwa ni shida.
Kama unatambua hilo, basi naomba uniruhusu niondoke. Mimi sitaki kufikwa na matatizo kama hao unaowazungumzia.
Nimegundua kila kitu. Washirika wangu ni wasaliti na hawakubaliani na mimi. Nia yao kukudhuru wewe.
Nalijua hilo, na ndio maana nimetumia hii pete ili kupambana nao. Na kwa sasa sina tena hofu, nitapambana nao tu.
Hiyo pete ina miujiza mingi sana. Unaweza kuitumia kama kinga kwako, na pia hutaweza kuirudisha, maana kuna vita kubwa sana kwenye jamii ya majini, na hata huyo jini Nana yupo kwenye kifungo.
Nimepata maana ya ndoto yangu.
Maana gani umepata?
Usiku wa jana nilikuwa kwenye ndoto nzito sana, na katika hiyo ndoto nilisikia maneno ambayo anaongea jini Nana kama yupo kwenye kifungo na anahitaji nimtoe kwenye kifungo kutumia hii pete.
Ni sahihi, inapaswa umtoe kwanza kwenye kifungo. Hiyo pete inaweza kugeuka kuwa jini, na jini huyo Anaweza kumtoa jini Nana na kuzuia chochote kibaya juu yako.
Nawezaje kutumia hii pete ili kumtoa huyo jini au kiumbe?
Nitakufahamisha. Na pia hata yule kijana atakuwepo kwenye hatari. Najua washirika wangu tayari wapo kwenye mapambano. Tufanye haraka kumtoa kiumbe kwenye hiyo pete ili tuzuie hili. Hodi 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 hodi. Wavelengwa, hodi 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 hodi. Izalo nambuli kulu sana no wanasumbuliwa. Ana matatizo. Kisa pete yamsumbua kala na hale hale na hale. Kabulana wangonga msada. Hiza hano nudero. Mumsaidie yeye mwana. Mbuli zake zikae vedi. Mwana kasokea. Ateswa vidaa. Na majini. Binadamu yawe. Na mizimu. Chiza kwenu. Chamba mjisaidie. Kijana, vua hiyo pete yako sasa, weka pale kwenye chungu.
Umeniita mfalme wangu, nipo hapa kwa ajili ya kutumikia. Unataka nini nifanye?
Nataka kumsaidia yule kijana kama alivyonisaidia mimi. Yupo kwenye hatari ya kushambuliwa na wachawi.
Wewe ni nani? Na kwa nini umekuja kunizuia kazi yangu?
Mimi ni Pete, nimetumwa na mfalme wangu kumpambania huyu kijana na kumlinda na viumbe wabaya kama nyinyi. Mfalme wangu, nimekamilisha agizo lako. Yule kijana yupo salama.
Zumuni la kukita hapa, nataka ukamtoe jini Nana kwenye kifungo na uje naye hapa.
Sawa mfalme wangu, natekeleza agizo lako.